Niwatoe wasiwasi Waislamu, tusifanye haraka kumtuhumu wala kumtoa katika dini wala kumshambulia ukhti aliyofanya jambo hili. Labda nasaha ni kutahadharisha, mara nyingine tusiwe na papara wala tusikurupuke katika kurekebisha mambo. Kwanza tuyaangalie vizuri, tushakuwa nayo, tushakuwa na uhakika nayo 100% pale tufanye cha wajibu tunachopaswa katika wajibu kutahadharishana. Kwa hivyo msahafu niseme tu ni sahihi, wala hauna juzuu 60, zile ni ahzab 60 hisban, ni aina za vigawanyo katika kusoma. Kwa hivyo si tatizo. Na leo tumekutana na utaratibu wa uandishi na al-khatti al-maghribi. Kesho tutakutana na viraa. Kuna viraa tofauti tofauti. Huku sisi tunatumia qiraati Hafs, na wengine wanasoma la hawajui wanatumia qiraa gani, wanajua ni Qur'ani tu. Lakini kuna tofauti hata za kusoma. Naam, kuna qiraa kinageuka kabisa. Mfano hata katika msahafu huu ukija ukitizama, baadhi ya sura ziko tofauti. Nitoe mfano mmoja, na huu ulitokezea mbele ya macho yangu. Katika mwaka fulani tulipata ziara ya Sheikh al-Islam Samahati Sheikh Ahmed al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah. Katika ujumbe huo pia tulipata mgeni kutoka Afrika ya Magharibi au kaskazini, afwan, kaskazini mwa Afrika, Aljazair. Hawa ni kawaida, hichi kisomo chao ni Warsh, tofauti na sisi ni Hafs, na hizi khati kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo ima alikaribishwa kusalisha au kuzungumza. Katika sura alizozisoma alisoma wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsibu anna malahu akhlada. Sasa kwao yahsibu, sisi tunasoma yahsabu anna malahu akhlada. Unaona mambo hayo? Kwa hivyo mtu asipoelewa na yule shekhe kaenda mchomo hapo, ikiwa kamheshimu. Ikiwa hajui basi atakimbilia kumkosoa. Na ndio maana nikasema misahafu isikae majumbani kwa watu waliokuwa hawana elimu nayo, kwa sababu hata kuhifadhi wanaweza kaja kuhifadhi sivyo, kusoma wakasoma sivyo. Kwa hivyo ni msahafu uko sahihi na upewe heshima na kuenziwa kama inavyoheshimiwa misahafu tulioizoea. Kwa hivyo ilikuwa haipaswi wakati wa kusajili ule msahafu unadhihiri katika video kwamba umewekwa chini, yani juu ya sakafu. La, pewe ihtiramu yake msahafu, kae juu ya kitu, mkeka, marfa na masala mengine. Kwa hivyo maukifu ile iliyotokezea ya yule mgeni anayetokezea pande za kaskazini mwa Afrika, badala ya kusoma akapewa kalima samahati Sheikh, lakini kabla ya kuanza kalima yake akaelezea kwamba kuna utofauti wa kusoma baina ya sisi huku na wao. Kwa hivyo ikawa ni jambo zuri kuwatoa watu mashaka, lakini mambo ni makubwa zaidi. Hizi qiraati ziko za namna kwa namna na zote zinakubalika. Ziko maalumu wenyewe walizozitaja qiraati al-ashr, sema zinakubalika, ni mutawatira. Wengine wakasema qiraati sab'. Ala kulli hal, utakuja kukutana kama katika kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sisi ndio tunavyosoma, lakini kuna qiraa in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, tofauti. Kwa hivyo hapa sio khati tu, hata matamshi yamekuwa mengine. Mara nyingine mageuzi yanatokezea katika ahkam tajwid na Ahkamul mudud. Kwa mfano kuna hukm mimu sakina, hii inatakiwa ifanyiwe idhhar, isifanyiwe ghunna wala isifanyiwe idgham, hasa katika baadhi ya huruf. Wayashtaddu idhharu mim sakina inda alwawi walfa. Kwa hivyo ukisoma alaihim waladhdallin, hutakiwi ifanyie alaihim kama wengine huwa wao wanajua kupamba ni ahkami tajwidi ni.